Mtu ambaye anapiga watendaji na maafisa wa serikali eti kwa sababu wanadai tozo au ushuru ambao upo kwa mujibu wa sheria. Hatutajali ni kiongozi wa CCM, ni kiongozi wa Chadema au wa chama kingine chochote, awe ni diwani, awe ni mwenyekiti wa chama, kama anahamasisha watu kuto kulipa tozo au kodi, alafu yeye anakuwa wa kwanza kuhamasisha watu wawapige watendaji na maafisa wa serikali, huyo sio mwenzetu wala sio mzalendo wa nchi. Kwa sababu fedha hizi hizi ambazo zinalipa kodi, watu wanalipa kodi, ndio hizo ambazo mmeona hiyo barabara imetengenezwa mpaka hapa Engarenaibor. Sasa leo mtu anaamua kwa maamuzi yake yeye, kwa sababu yeye ni kiongozi, anaamua kuhamasisha jamii isilipe tozo au kodi na watoroshe mifugo kwenda Kenya. Hiki kitu hatutakubaliana nacho. Kwa hiyo natoa maagizo, kamanda, natoa maagizo. Mwenyekiti huyo wa chama ameshakamatwa, diwani wa Matare, kuna Lagwanani, huyo Lagwanani anakaa wapi?
Huyo ameshakamata.
Lagwanani mwenyekiti
Lego na mwenyekiti wa ni mwenyekiti gani wa kitongoji umesema?
Wa kitongoji cha Ng'ong'weni.
wa kitongoji, pamoja na wale wote waliohusika
Cha wapi?
Kule Ng'ong'weni.
kupiga mawe ofisi za serikali pamoja na jengo lile la serikali ambao ni warehouse, ile sehemu ambayo tunahifadhia chakula, wamebomoa bomoa, wamepiga mawe. Hao wote wakamatwe, watakaa ndani masaa 48, alafu watafikishwa mahakamani ili waweze, kwa sababu mpaka sasa hivi ng'ombe walizotorosha thamani yake, ng'ombe pamoja na mbuzi, thamani ya kodi ambayo itakiwa kulipwa ni milioni 12,044,000.
Lazima.
Sasa hatuwezi kuvumilia vitendo vya namna hii na hatuwezi kuogopa. Sisi kama serikali hatuwezi kuogopa mtu yeyote ambaye anafanya vitendo ambavyo vinakwenda kuumiza watu, lakini vile vile vinazuia kutoza kodi au tozo za serikali. Zile tozo na kodi zipo kwa mujibu wa sheria au kanuni zilizowekwa na wizara husika. Sasa kama mtu anafanya kinyume chake, manake yeye sasa huyo sio mwenzetu tena. Na mbali zaidi, anafanya kitendo cha kwenda kuwaumiza na kuwapiga watendaji na maafisa wa serikali. Afisa ambaye amepigwa sasa hivi wa wizara hatujui kama atapona au hatapona. Kwa hiyo hao kamanda hawatatoka wala kuwekewa dhamana, kwa sababu huyu mtu amelazwa na yuko mahututi. Kwa hiyo wakikamatwa wawekwe ndani mpaka hapo hatua zingine zitakazochukuliwa. Kwa hiyo naomba sasa hivi wale ambao askari ambao watabaki waendelee kuwatafuta wale ambao hawajapatikana, na wale waliopatikana sasa hivi tuongozana ili waweze kuchukuliwa hatua mara moja. Tumeelewana? Na mimi nawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya, mtendaji umefanya kazi nzuri sana pamoja na tarafa, lakini pamoja na diwani wa Engarenaibor pamoja na wale maafisa wa wizara. Kazi yenu ni nzuri, mmefanya kazi nzuri kwa ajili ya taifa hili. Fedha hizi mnazofanyia kazi, kodi na tozo mnazofanya kazi, ndizo zinazofanya barabara hiyo itengenezwe. Maji ambayo tumeyapata Mheshimiwa Rais bilioni zaidi ya karibu 15 yamekuja kwa ajili ya fedha hizi hizi zinazokusanywa ambazo watu wanazipiga vita.
Wakati mwingine kwa sababu hatuna lockup, tumekuwa tukitumia hapa kama lockup kwa muda mfupi, tukipigia simu polisi.
Okay.
Sasa kwa sababu tumekuwa tukitumia kama lockup, huyo Mkenya ambaye ndio mwenye mbuzi alipokamatwa akaletwa hapa, wakati wanaendelea na mahojiano, ndio baadaye wakavamia, wakapiga hapa, wakavunja na kumuondoa na kumpeleka.
Wakavunja.
Wamekuwa wakikamatwa kwa sababu wanapitishwa njia hii kupelekwa kwenda kuuza nchi ya jirani ya Kenya. Sasa watu wa wizara pamoja na wataalam kutoka ngazi ya tarafa na kata wamekuwa wakishirikiana kuzuia, kuhakikisha kwamba mifugo wanalipiwa ushuru. Sasa jana walikamatwa hao mbuzi 500 pamoja na hao ng'ombe 41. Kwa sababu walikamatwa muda wa jioni, walilala kwenye bushio hili la kwetu, kwa maana ya ile eneo ambayo tunatumia kama mnada. Asubuhi katika kuhojiana, wakati tarafa anaendelea na mahojiano, sisi huku tukifanya maandalizi ya mazishi ya mwenzetu kesho, ndio tukasikia watu wamefanya vikao, ndio hatua au matokeo ya kikao ndio tunavyoona sasa, kuvamia maeneo na kuvunja na kuondoa watu waliowekwa ndani yeah. Kwa hiyo hali ya amani sio nzuri sana kwa sasa.